Njombe mmetoa doa, na hili lazima tusali, tuwaombe Mwenyezi Mungu, tutubu. Ninaomba kama kuna mchungaji hapa au shehe, tusimame wote, uongoze toba, sisi wote kama taifa, kwa dhambi kubwa tuliyoifanya, pamoja na mimi kuongoza watu wanaouana, na mimi natubu. Naomba tusimame wote. Asiyesimama ndiyo miongoni mwa wauaji.
Funika macho. Mwenyezi Mungu uliye hai, kwa hakika tumekosea sisi wana Njombe mbele za macho yako na mbele za watu wote, kwa watoto hawa saba waliopotea kwa kuuawa na watu wenye mawazo ya kishirikina. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakuomba Mungu tusamehe Bwana, tumekosa. Mungu mwenye nguvu, hakika jambo kama hili halipendezi Bwana. Ulisema katika neno lako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Lakini sisi katika Njombe hii haliko hivyo Bwana. Ndio kwanza tumedhani kwamba tutajirike kwa kuchinja watoto wanaoenda masomoni wawe baadaye viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njombe tumekosea, tusamehe Bwana. Damu hii Bwana isitulilie tena Bwana, tusamehe. Hakika Njombe hii igeuke iwe salama, mabaya kama haya yasijitokee tena katika Njombe hii. Samehe Bwana, samehe e Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mungu kwa sababu naamini wewe ni Mungu wetu. Umesema ya kwamba tusamehe mara saba na sabini, na Mungu wetu tayari katika jambo hili umesamehe Njombe hii, umetuosha na umetutakasa watu wote wana Njombe. Sasa tutakuwa salama kabisa tangia kuanzia viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, tutakuwa tuko salama na tumetakaswa kwa sababu wewe ni Mungu wa kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wana Njombe wote wa jinsia zote, wa kabila zote, wa dini zote, wa vyama vyote, tumekuwa salama sasa mbele zako Mungu. Tumetubu na tumeungama mbele zako Mungu, na tangu sasa Mungu umetusamehe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini hayo, amen.